Ni siku nzuri, ni siku tamu kabisa ya bibie Maria mwana wa Mmasi. Siku ya leo haina tofauti na ile siku ya bibie Rebeka alipoulizwa, je, utakwenda na mtu huyu? Naye akajibu, ndiyo nitakwenda naye. Wazazi walimtakia baraka, heri, akaenda na mtu yule. Lakini pia leo bibie Maria ameulizwa swali kama hilo, utakwenda na mtu huyu? Naye akasema ndiyo. Unajua ni nani? Imekuwaje? Leo kuna mengi zaidi tutayaona kuhusiana na bibie Maria. Mambo haya mazuri yanakuja kwako moja kwa moja kutoka Samora Photo and Video Production, na mimi ninayewakilisha si mwingine ni MC Mfupi, MC anayezeka miguu sura bado kijana, MC msomi mwenye degree, diploma, diklopa pamoja na diclofenac. Twende tuone Maria imekuwaje leo. Ni heka heka, ni mwaya mwaya, mambo ya
तुम पास आए, यूं मुस्कुराए, तुम पास।
ni maneno gani bibie shemeji yetu mtarajiwa alikwambia yakakuchanganya kabisa, na ni kwa nini akawa yeye kama yeye? Hebu tuambie, alisema nini kilichokuchanganya bibie Maria shemeji yetu mtarajiwa?
Daima na milele nitakuwa nawe maisha yangu yote.
Sifa ya mwanamke ni kujiamini. Mwanamke lazima uwe mpambanaji, na unapoolewa mambo yote yanaendaga shwari kabisa. Hivi uliwahi kujua kama bibie anaweza akalikurupusha hata trekta?
I'm a superwoman. I'm a superwoman. Hey, superwoman. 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 I'm a superwoman.
Mapenzi sio segele. Mabinti wanaojitambua wanachapa kazi, ni wapambanaji. Hivi ukimwona bibie kama huyu kwa kazi anazofanya kama hizi, hivi kweli kabisa utataka kucheza na bibie huyu kama segele? Na wewe ukitaka kuolewa, fanya kazi, pambana. Mwambie anayekutaka, anayekuchezea, mwambie mapenzi sio sweta useme ukanunue dukani, wala mapenzi sio mchezo useme weke kamali tucheze. Tazama vitu anavyofanya bibie. Unawaambia nini wanawake wenzio ambao wamerelax, wametulia tu, wala hawana mpango wa kujishughulisha, wakisubiri one day tuolewe kipindi kiwe kimejifunga?
Na washauri wanatakiwa wapambane kwa sababu maisha saizi sio ya kumtegemea mwanaume. Unatakiwa upambane wewe kama mwanamke, ujishughulishe ili uweze kufanikiwa katika maisha.
Ulikuwa na ndoto ya kuolewa hivi karibuni au limekuja kama suddenly?
Of course nilijipangia katika maisha yangu na kila mtu huwa anajiwekea mikakati, na maana nikifika umri fulani lazima niwe nimeshaolewa.
Unadhani shemeji yetu mtarajiwa ni chaguo sahihi kwako?
Yeah, ni chaguo sahihi kabisa. Na ninaamini Mungu ndo alinipanga kwa ajili yangu.
Unaweza ukatuonyesha leo kidogo hapa mambo ya udaktari nini nini, mambo ya bwana shamba yanavyofanyika?
Bila shaka.
Twenze tu tuone bibie akifanya vitu vyake siku ya leo.
Kwetu chapa kazi na umahiri tunatupilia mbali, hofu haikwamishi. Kwetu chapa kazi na umahiri tunatupilia mbali, hofu haikwamishi. Twaendelea na kazi.
Bwana, mambo mazuri kama haya yakitokea, kuna watu wanaumiaga. Bibie, unawaambia nini wale wenye viroho papo siku hii ya leo? Wape ujumbe basi.
Hawana la kusema, hawana la kusema, hawana.
Bibie Maria, hebu niambie, siku shemeji yetu mtarajiwa alipokuja sasa rasmi kwenu kutambulika, kukuvisha pete, ulijisikiaje?
Nilijisikia furaha. Kiukweli, yani kwa mtu yote lazima angejisikia furaha kwa sababu ni siku ambayo nilikuwa naisubiri kwa muda mrefu.
Naamini jimbo hili wamegombania watu wengi. Kwa nini ushindi amechukua Mr. Frank?
Nadhani ni uweza tu wa Mungu, ni mipango ya Mungu mwenyewe alipanga siku ije kuwa hivyo.
Unamwelezeaje bwana harusi wetu mtarajiwa?
Yaani nashindwa hata nimuelezeaje. Yaani kwa kifupi tu ni mume ambaye niliomba kwa Mungu nipewe, nimepewa na sifa zile zile ambazo nazihitaji.
Kwa siku anakutumiaga message mara ngapi?
Mara nyingi haina hata idadi.
Simu yako pap message, lazima kuna kitu atasema kwa siku. Nini hicho? Lazima atakwambia tu.
I love you. Ninakupenda sana. I love you. Usiniache baby. I love you. Mio. I love you.
Unamwahidi nini?
Namwahidi nitampenda, nitamheshimu na nitamjali.
Mwimbaji gani wa nyimbo za Injili unampenda?
Nampenda Angel Benard.
Tupe kionjo chake kidogo.
Ni rahisi kinywa kujawa na lawama tele.
Pale mambo yanapoonekana hayaendi, ni ajabu sana namna moyo unahangaika. Ajabu sana moyo unavyoonyesha mashaka ya kwamba japokuwa Mungu anaishi ndani yangu, kuna muda na hofu. Japokuwa Mungu anaketi kati yetu, kuna muda na hofu.
Wazazi wanasema nini siku ya leo? Wanamwambia nini bibie Maria?
Ndoa ni jambo kubwa mwanangu, kaituze heshima yangu. Ulofundwa usiseme kwa watu,
Usungo huo.
maneno umung'unye ya chumani usiwape